Kutakuwa na tatizo kwa sababu Simba na Yanga ni timu kubwa Tanzania ambazo zina wapenzi wengi, lakini nafikiri njia pekee ya kuweza kuavoid vurugu ifanyike kama Yanga walivyofanya kwenye tamasha lao. Yanga waliweka kiingilio kikubwa, lakini kiliwasaidia kupata hela nyingi, lakini Simba tuliweka kiingilio kidogo kwa kutaka kila mtu aje. Matokeo yake kukawa na vurugu kubwa na malalamiko ya wengine waliokata tiketi kutoingia na wizi kufanyika. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo wa kesho, mimi kwa sababu kidogo naweza kusema niko kwenye mikono ya TFF, maana mimi ni kocha wa timu ya taifa ya vijana under 20. Nitawashauri kiingilio cha chini kiwe 20,000 na cha juu kiwe 50,000 ili kupata idadi ya watu ambao watakuja pale bila vurugu. Yaani kuna kipindi lazima tukubali hilo jambo. Ingawa kuna watu watasema kwa nini huyo hivyo, labda pengine yeye nayo anaingia bure, lakini kiukweli kwa kutaka kiwanja kitoshe na mechi ichezeke vizuri, iwe na discipline, lazima kiingilio kiwe kati ya 20,000 kwenye mzunguko, lakini kwenye pale wamekaa watu muhimu inatakiwa iwe shilingi 50,000 ili kupunguza idadi ya watu wengine watakaa kwenye TV ambao Azam watakuwa wanarusha mpira huo. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa namna ulivyoziona timu zote mbili, tunaenda kushuhudia dabi ya namna gani?
Nafikiri nilishasema toka juzi kwamba hizi timu zina wachezaji wapya, Simba na Yanga. Tena kidogo angalau Yanga una wachezaji wengi ambao wanacheza, wachache wapya, lakini Simba ina wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo Simba wako vizuri kiuchezaji, Yanga wako vizuri kiuchezaji, lakini kwa sababu wote wapya wana ugeni wa hii dabi, basi nafikiri tuwaachie wenyewe ambao watakuwa wamejiandaa vizuri, nani anaweza akapata nafasi ya kumfunga mwingine.
Makocha wa timu zote mbili wameonekana wakilalamika kuhusiana na miundombinu ya uwanja. Ni kweli kiwanja cha Mkwakwani kimekuwa tatizo kubwa kwa kufanya kwamba timu zote mbili zishindwe kucheza?
Tena wanatakiwa washukuru hata Tanga, mwenyekiti wake na TFF wamesimamia kwa kina uwanja, angalau unaweza kuonekana kucheza. Guys, Tanzania hii viwanja vyote vibovu, viwanja hivi viko chini ya CCM, na CCM wao wako katika mambo yao ya siasa na mambo mengine ya muhimu ya kuongoza nchi. Kutokana na jambo hilo, sio rahisi sana watu ambao wanapewa jukumu la kuendeleza viwanja, hasa mameneja, kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuvikarabati hivyo viwanja. Kwa hiyo tu ni jambo jema nafikiri ambalo rais wa TFF aliomba kwamba baadaye watakutana na watu wa CCM ili waweze kuzungumza na viwanja hivyo vipate watu wa kuvikarabati, tupate viwanja bora ambavyo tunaweza kuchezea. Tukija kusema kwamba viwanja hivi vibaya, sio kweli, kwa sababu wachezaji wote hawa siku hizi ndio wamezuiwa wasicheze. Akiwa anacheza ndondo huko Kinesi, wanacheza wapi nini, washazoea. Sasa mchezaji kama wewe wa Kibongo ushazoea kucheza Kinesi, ukashindwa kucheza uwanja Mkwakwani. Tushazoea vitu hivyo, na ubingwa wanapata miaka yote kwenye viwanja hivyo hivyo. Na kiwanja cha Mkwakwani hakikuwa kizuri hivi kama sasa hivi kilivyo. Huko nyuma kilikuwa kidogo kina matatizo zaidi, lakini walikuwa wanacheza na hao wanaopata ubingwa wanakuja hapa Mkwakwani wanacheza, wanashinda, wanafungwa, maisha mengine yanaendelea. Tukubali tu kwamba chama chetu cha Mapinduzi ndio wamiliki wa viwanja hivyo, lakini kwa busara za viongozi wa TFF ambazo wanataka kukaa nao, naamini watakubaliana nao, na hasa ukimchukulia Dr. Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa rais wetu, anavyopenda michezo, basi kuna jambo litafanyika na hatimaye kutengeneza. Lakini kabla TFF hawajafanya, nafikiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishasema tuna mpango wa kushirikiana na nchi za Afrika Mashariki kuandaa AFCON mwaka 2027. Moja ya vitu ambavyo amesema ni kutengeneza kiwanja kwanza cha Dodoma, lakini Zanzibar ambacho sasa hivi kinakarabatiwa na vingine vyote vya Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri kilio hicho kitaondoka na vijana watapata burudani nzuri.
Sawa coach, pengine unaweza ukaleta mlinganisho gani, kwa sababu wewe umeiona ligi yetu ya Tanzania ikiwa inakuwa. Kwanza umeanza kuicheza, ukaja ukawa kocha na sasa hivi kocha pia, na unaendelea kuiona kwenye ukuaji wake. Pengine unaweza kuleta mlinganisho gani kuanzia wakati unacheza mpaka hivi sasa na kwenye miaka 5 ya NBC, utaiona wapi ligi yetu?
Mimi nafikiri hata matajiri au tuseme vijana wa sasa mambo yako kidigitali zaidi. Zamani tulikuwa tuna simu za kizamani zile unakoroga. Sasa hivi tuna simu hizi mnazoita nyinyi smartphone, ndio kukua kwa maendeleo. Lakini ukienda kuchukulia huko tulikotoka, kwanza kama Vodacom, mimi nawashukuru kwa sababu na wao walikuwa ni wadhamini wa ligi hii, lakini hawakutua wanaitendea haki ligi ya Tanzania. Walikuwa wanaweza kutoa hela nyingi kwa mamisi kuliko mpira. Sasa hii jambo kikweli halikuwa zuri sana.
Mtu anachuna bahati nasibu ya Vodacom anapata milioni 100, lakini bingwa wa ligi ya Vodacom anapata shilingi milioni 30, baadaye ikapanda 70. So this is rubbish. Mwaka mzima unaenda kushughulikia kupata milioni 70. Nasema walifanya kazi nzuri kwa kipindi chao, lakini ukikompare na sasa hivi na NBC kitu walichokifanya, umeweza kuona kabisa NBC wamefanya jambo kubwa na zuri, na leo hii wameingia mkataba mwingine wa miaka 5 na wa pesa nyingi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa na inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ligi itakayoanza hivi sasa, kwanza timu zimejiandaa vizuri, watu wamesajili vizuri. Nafikiri ule ubora unaosemwa unaweza ukatoka kwenye 5 na tukahamia hata kwenye 3.